Tunatamani tuongeleshwe nawe, tunatamani utuelekeze Baba. Mahali itahitajika utukemee Baba, usikose kutukemea. Tumekuja hapa ili Baba utuelekeze. Roho wa Bwana utukemee, tuko tayari kuelekezwa nawe. Tunanyenyekea mbele zako Roho wa Bwana, tufundishe, tufundishe Baba, hatujui chochote Baba, tujulishe, hatuna habari aina yote Baba. Baba, tujulishe ya mbinguni, tufundishe Baba. Tunatamani kupanuka kiroho, tunatamani kupanuka kihekima. Baba nisaidie. Asante Roho wa Bwana, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, tuseme amen. Yeah. Hii wiki mpaka next week kuna mambo nataka kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Na leo kabla niende mbali, kabla ile ujumbe haijakuja ya next week, leo nataka kufundisha kuhusu kutawala ulimi. Kutawala ulimi. Kutawala ulimi. Sababu nisipofundisha hii, nikileta hiyo ujumbe ya next week hautaweza kuelewa. Hutaweza kuelewa. Kutawala ulimi. Controlling the tongue. Controlling the tongue. Controlling the tongue. Kutawala ulimi. Kila mtu ako na ulimi. Kila mtu ako na ulimi. Na lazima tujue kutawala ulimi zetu. Lazima ujue kutawala ulimi. So Roho wa Mungu anataka kutufundisha mambo kadha wa kadha kuhusu kutawala ulimi. Maana watu wengi wameshindwa kutawala ulimi yao. Wameshindwa kucontrol ulimi yao. Na unaposhindwa kucontrol ulimi yako, ulimi yako itacontrol wewe. Ukishindwa kucontrol ulimi yako, ukishindwa kutawala ulimi yako, ulimi yako itakutawala. Na ulimi inapotawala wewe, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni hatari sana. Hautaona faida ya wokovu na hautaona faida katika maisha yako. Ulimi ni chombo kidogo ambayo mwanadamu ako nayo. Ni chombo kidogo, lakini ile uharibifu imeleta ni uharibifu ya viwango vya juu katika maisha ya wanadamu. Katika maisha ya wanadamu. Watu wengi hawajui kutawala ulimi yao. Hawajui kutawala ulimi yao. Hawajui kutawala ulimi yao. Ulimi inawatawala, which is very dangerous. Kuna wakati nilikwambia ndio wewe huo umekamilika kama mwamini, kuna mahali lazima iangaliwe kwa maisha yako kama mwamini. Ndio wewe, narudia tena, ndio wewe isemekane wewe umekamilika kama mwamini, Kuna vitu ambazo lazima iangaliwe kwa maisha yako. Lazima iangaliwe mawazo yako. Mawazo yako iko vipi, imebadilika? Maana kuna waamini wengi ambao wameokoka lakini mawazo yao haijabadilika. Wanasema wameokoka lakini ukiangalia mawazo yao haijabadilika. Wanasema wameokoka lakini vinywa yao haijabadilika. Bado vinywa yao iko kwa dunia. Bado vinywa yao inanena chochote. Nafikiri last Sunday niliongea kuhusu kunajisika kiroho. Ulimi yako itanena tu chenye kiko ndani ya anga yako. Nikisema anga yako namaanisha moyo wako. Itanena tu chenye kiko kwenye moyo wako na chenye kiko ndani ya mawazo yako. So kinywa yako inaonyesha chenye kiko kwenye moyo wako ama kwenye mawazo yako. So inafichua kuhusu wewe. So mara mingi ukitaka kujua mtu ni nani, observe vile anaongea. Ukitaka kujua future ya mtu, observe vile anaongea. Observe vile anaongea. Utaweza kujua future ya mtu. Na ukitaka kujua pia mwisho ya mtu, angalia vile anaongea. Ukitaka kujua mwisho, ukitaka kujua huyu mtu aendi mbali, angalia vile anaongea. So watu wengi wanatawaliwa na ulimi badala watawale ulimi. Ulimi ni chombo ndogo ndio, lakini imeharibu maboma nyingi, imeharibu ndoa nyingi, imeharibu maisha ya watu wengi. So kabla niende mbali, nataka nikupatie maandiko kadha wa kadha. Kuna maandiko ambayo tutaangalia one by one. Tutasoma hizo maandiko na itaweza kutusaidia. Tutasoma kitabu ya Zaburi, andika tu hapo, then tutasoma baadaye. Zaburi 10, Zaburi 10, Zaburi 10 kutoka mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Zaburi 10 kutoka mstari wa 6 hapo mpaka 8. Pia kwenye kitabu tu ya Zaburi tutaangalia Zaburi 34, yani Psalms 34. Zaburi 34. So hiyo Zaburi 34 tutaangalia kutoka mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Hiyo itatusaidia. Yote naongea kuhusu ulimi, madhara ya ulimi. Ndio Zaburi 34. Nafikiri umeandika, andika, hakikisha umeandika tafadhali. Mungu atakubariki. Kama hujui kusoma, omba tu mtu, mwambie tu mtu niandikie. At least utapelekea watoto wako kule nyumbani, watakusomea, itakuwa ni vizuri na Mungu atakubariki. Ingine tutaangalia kitabu ya Psalms. Bado tuko tu hapo kwenye kitabu ya Psalms. Daudi anaongea sana kuhusu ulimi. Yeah, Psalms 37, Psalms 37, yani Zaburi 37. Tutasoma kutoka mstari wa 29 na tutasimamia mstari wa 31. Tusimamia hapo 31. So Zaburi 37, Zaburi 37 kutoka mstari wa 29 tutafika hapo 31. Na pia tutasoma kitabu ya Methali. Methali hiyo ndio tutaanza kusoma. Methali 15. Methali 15 hiyo ndio tutaanza kusoma. Hiyo ndio tutafungua tusome ndio tuelekeze. Methali 15 tutaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hiyo Methali 15. Tutaanzia hapo mstari wa kwanza mpaka 8.
Then kwa hiyo kitabu tu ya Methali tutasoma kitabu ya hiyo tu Methali, Methali 18, Methali 18, Methali 18, na tutaanzia hapo hapo mstari wa 20 mpaka 22, mpaka 22. So hiyo Methali 18 kutoka mstari wa 20 mpaka 22. Na ujue hapo hatujisimamia hapo, bado safari ni refu. Nataka tuangalie maandiko sana kwa upana, na nitaenda polepole sana. Naomba tu nipatie masikio yako, nipatie moyo wako zaidi. Tukitoka hapo tutasoma kitabu ya Yakobo, James. Tutasoma kitabu ya Yakobo, James 3, Yakobo 3 kutoka mstari wa kwanza mpaka 8. So hiyo itakuwa mzuri sana. Mstari wa ujumbe ya leo, Yakobo 3, Yakobo 3, Yakobo 3 kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Na tutamalizia kitabu ya Petero wa kwanza. Tutamalizia kwa kitabu ya Petero wa kwanza. Petero wa kwanza, First Peter. Petero wa kwanza, yani First Peter, Petero wa kwanza, First Peter 3. Petero wa kwanza, waraka Petero wa kwanza 3, 3 kutoka mstari wa ngapi? Mstari wa 8 mpaka 11. Petero wa kwanza, nitarudia wengine hawajapata. Petero wa kwanza 3 kutoka mstari wa 8 mpaka 11. So hizi maandiko yote yatusaidia. Ile yenye sitaweza kusoma hapa, ukitoka hapa leo utaenda kusoma along the week, utakuwa busy kusoma hiyo maandiko, ukitafakari hiyo maandiko, na najua Mungu anaenda kukuinua. So tutaenda kufungua kitabu ya Methali. Tuende kwenye kitabu ya Methali. Tuende kwenye kitabu ya Methali. Sasa ni kufungua Biblia sasa. Fungua sasa Biblia yako. Methali 15. Methali 15. Unasaidia jirani yako kutafuta huyo mwenye ako karibu na wewe. Kuna mwenye ako kwa New Testament, msaidie muokoe. Anatafuta kwa New Testament. Ako hapo karibu na wewe, msaidie. Methali 15 kutoka mstari wa kwanza. Kama uko hapo sema haleluya. Amen. Tutasoma. Jawabu la upole hugeuza ghadhabu, bali neno liumizalo huchochea hasira. Nataka uangalie hapa, nataka uangalie vitu tatu kwenye mstari wa kwanza. Jawabu la upole, jawabu la upole. Alafu angalie neno liumizalo. Jawabu la upole hugeuza ghadhabu. Bali neno liumizalo huchochea hasira. Mstari wa pili nasemaje? Ulimi wa mwenye hekima husifu maarifa, bali kinywa cha mpumbavu hufoka upumbavu. So nataka twende tu polepole. Unapoangalia mstari wa kwanza inasema jawabu la upole hugeuza ghadhabu. Jawabu la upole. So Mungu hapa anaongelea kuhusu Yule mtu ambaye ana control ulimi, yule mtu ambaye ana control ulimi, anapotaka kuongea, yeye aropoki maneno. Hata wakati anaona mambo imeharibika, yeye anachoongea ni mambo ya upole, jawabu ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kujua madhara ya ulimi, hautakuwa ukiropoka anyhowly. Angalia mahali hapa hivi, jawabu ya upole inabadilisha mambo mengi. Yaani namaanisha wewe unaweza badilisha maisha yako kupitia vile unaongea, kupitia vile unatumia ulimi yako. Unaweza ukabadilisha hali ya maisha yako kupitia vile unaongea. Maisha yako inangoja wewe uongee. Narudia tena, maisha yako inangoja wewe uongee. Lazima ucontrol ulimi yako, lazima ucontrol ulimi yako. Na utawezaje kucontrol ulimi yako? Utaweza kucontrol ulimi yako ukiwa ni mwamini ambaye uko na hekima. Mwamini ambaye ako na hekima, yeye huongea mambo ya hekima. Nataka unisikize sana, nataka unisikize sana. Waamini walio na hekima, mtu ambaye ako na hekima anaongea mambo ya hekima. Mtu ambaye anaongea mambo ya upumbavu ni kwa sababu ndani ya roho yake amepungukiwa, ana kitu ya maana ndani yake. Unapokuwa na kitu ya maana ndani yako, utaweza kuongea kitu ya maana. Unapokuwa na Mungu ndani yako, utaweza kuongea kuhusu Mungu. Haleluya. Kucontrol ulimi wako ni kuhakikisha ulimi yako umeelekeza kwa neno. Ni kuhakikisha kila masaa ulimi yako inataka kuongea, unahakikisha imeongea kuhusu Mungu, inaongea kuhusu neno. Hiyo tu ndio kitu ambayo inaweza badilisha maisha yako. Unapoongea kuhusu neno la Mungu, hiyo ni kuongea kuhusu hekima ya Mungu. Maana neno ya Mungu ina expose hekima ya Mungu. Neno ya Mungu ina expose vile Mungu yuko. Haleluya. Nisikize, nisikize. Ile viwango wewe utakuwa katika maisha, ile viwango wewe utakuwa kama mwamini, ile nguvu wewe unaweza beba kama mwamini, itategemea vile wewe unaongea, itategemea vile wewe unaongea. Haleluya. Kuna watu wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ulimi ina control wao. Wakati ulimi ina control wewe, ulimi itaongea chochote. Hata sometime unastukia, tayari nimeshaongea hii tayari. Nataka ujue hivi, kuna mambo huwezi reverse. Unapoongea kitu, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Maisha yako inahitajika uwe makini. Kuna makosa mwanangu ukifanya, huwezi kuja kubadilisha makosa. Huwezi badilisha makosa. Kuna makosa tunajaribu kurekebisha mpaka saa hii ambayo wazazi wetu walifanya, imeshindikana. More than 10 years tunatubu, tunaita Mungu. Kuna kitu wazazi walifanya kule, makosa walinena kitu kule. Maneno huwa haikufi. Wewe unaweza kukufa, hii mwili inaweza kufa, lakini maneno unayonena inaweza enda kwa vizazi na vizazi. Chenye unanenea watoto wako inaweza enda vizazi na vizazi. Haleluya. Nisikize, nisikize, nisikize. Baraka inafuata vile unaongea. Maisha yako inakontroliwa na vile unaongea. Neno ambayo inatoka ndani yako is very powerful. Chochote kinachotoka ndani yako, wakati umeachilia kitu, neno, it is either ijenge ama hiyo maneno yametoka ndani yako, inategemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamebeba sumu ndani ya ulimi yao. Kuna watu wengi wamebeba sumu. Kila saa wanapoongea, wanaongea kitu ya kudhuru.
Kila saa wanapoongea, yani badala ya kubariki, nisikie, hata mtu akikulaani wewe usiwanenee laana, hapana. Kuwa na mtu ambao uko na kipimo. Maneno inayotoka kwa kinywa yako yawe na kipimo. Kabla unene, fikiria mara kadhaa. Heri unyamaze kuliko kuongea. Maana hata kunyamaza mtu atajua ni nini unamaanisha hata kwa kunyamaza. That's why vita vingi, ukitaka kushinda vita, ukitaka uishi vizuri kwa ndoa, kwa biashara, lazima ujifundishe kunyamaza. Watu wanaofaulu katika ndoa, watu wanaofaulu katika biashara na watu wanaofaulu katika maisha ni watu ambayo wamejua siri ya kunyamaza. Kuna nguvu katika kunyamaza. Ukiona mtu amenyamaza, usifikiri ama ni mjinga. Ukiona mtu amenyamaza, usifikiri hajui kuomba. Hapana, hapana. Hata ile maombi ambayo iko na nguvu, nisikie hii mambo unaona, hii nguvu unaona hapa haikuanza hapa kwa madhabahu. Mtu anaweza kuja hapa leo aanze kukopi vile ninaomba, na aende kufanya aombe na akose kuona chochote. Maombi kuanzia hapa ilianzia mahali. Kuna vitu nilianza kunena, kuna vitu nilianza kupanda katika ulimwengu wa kiroho. Kuna neno nilikuwa natamka along the week, kuna kitu nilikuwa natamka nikirusha katika anga. Maneno unayoongea ndio inaweza challenge chenye kiko katika maisha yako, ndio inaweza badilisha hiyo hali ambayo uko nayo. Maneno ya kinywa yako, maneno ya kinywa yako. Ni nini kiko ndani yako? Wewe unaweza control ulimi yako. Kuna waamini manyumba yao inateketea, si kwa sababu ni shetani amekuja kwa hiyo nyumba, hapana. Maana kila wakati huwa tunalaumu shetani. Kila wakati sisi waamini tunalaumu shetani. Nataka tuende tuangalie mstari wa 3. Tuko hapa tu Methali 15. Tuangalie mstari wa 3. Inasemaje? Mstari wa 3 inasemaje? Macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwaangalia waovu na wema. Mstari wa 4 inasemaje? Ulimi uletao uponyaji ni mti wa uzima. Sasa angalia mstari wa 4 vile inasema kuhusu ulimi. Ulimi uletao uponyaji ni mti wa uzima, bali ulimi udanganyayo uponda roho. Uponda roho, yani inamaliza roho. Roho yani inamaliza mambo mingi, inamaliza maisha. Ulimi ni chombo kidogo, nisikize. Ulimi ni chombo kidogo, lakini imeharibu ndoa, imeharibu mabiashara nyingi, imeharibu maisha ya watu, imekuwa zero, imekuwa zero. Naongea na wewe muamini, kama umefika mahali hapa. Siongei na watu wa mataifa. Naongea na mtu ambaye ameokoka. Naongea na mtu ambaye ana focus na msalaba. Wakati unasema umeokoka na umeshindwa control ulimi wako, hiyo dada yangu, mama yangu najidanganya. Na ndugu yangu najidanganya, baba yangu najidanganya. Najidanganya. Sababu chenye inafanya muamini anakamilika ni vile ananena. That's why neno la Mungu ukiangalia tu, ukisoma tu bila kunena hiyo neno, huwezi fanya kazi. Na kufanyisha neno la Mungu kazi ni kuhakikisha neno la Mungu imetawala kinywa yako. Wakati unaongea, unaongea neno. Kila kitu neno. Kwa maisha yako neno.
Ukiwa kwa maombi, neno. So kila kitu ya maisha yako ni neno. Na hiyo lazima wewe ushikishe ulimi yako adabu. Kama kuna kitu kichwa ngumu imeshinda watu, imeshinda, wacha nikwambie, imeshinda mpaka wachungaji. Unakuta mtu kwa madhabahu ni mchungaji anaongea vizuri, lakini fuate pale kwake, fuate kule nje baada ya madhabahu, nenda uangalie vile anaongea. Waamini wengi wakiwa kwa kanisa wameokoka, lakini baada ya kanisa wafuate kule nje, wafuate kule nje. Mwamini utamjua tu kupitia vile anaongea. Nimekwambia ukitaka kujua mtu ameokoka na ukitaka kujua viwango yake ya kiroho, angalia vile anaongea. Ukitaka kujua mtu hajaokoka kabisa, angalia vile anaongea. Maana wewe hauwezi ongea chenye hakiko ndani yako. Wewe unaongeanga chenye kiko ndani yako. Maana wewe mwenyewe huwezi jidanganya, na huwezi danganya Roho Mtakatifu, na huwezi danganya Mungu. Wewe mwenyewe hata wakati unaongea uongo, unajuanga hii tu nimeongea uongo. Unajuanga tu hivyo. Basi danganya mwenyewe. Yeah. Wakati unaongea kitu unaweka kama ukweli, wewe unajua hii nimeongea, nimetengeneza hivi ni kama ukweli, lakini mimi najua hapa nimedanganya. So na Roho wa Mungu yuko pale na Mungu yuko hapo. So ulimi uletao uponyaji ni mti wa uzima, ni mti wa uzima. So nataka ujue kwenye ulimi yako kuna uzima na kuna mauti. Kuna vitu viwili vimekaa kwenye ulimi wako. Vitu viwili vimekaa kwenye ulimi yako. Uzima na mauti inakaa kwa ulimi yako. Na hiyo uzima na mauti inamaanisha vipi? Kuna mamlaka iko kwenye ulimi yako. Kuna mamlaka kwenye ulimi yako. Wakati unanena inaenda katika ulimwengu wako, inaenda katika anga yako. Wakati unanena, maneno unayonena huwa haikufi. Huwa haikufi. Sometimes unaweza kanena ukasahau. Then pale mbele unakutana na chenye ulinena. Ulinena kwamba mimi sitaki kuolewa. Hiyo neno inaenda katika ulimwengu wa kiroho, inazaa talaka kule katika ulimwengu wa kiroho. So wewe unakaa, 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 after some years unatamani kuolewa, unasahau kuna kitu ulinena katika ulimwengu wa kiroho, imeenda katika anga yako na ikajitengeneza, ikatengeneza roho ya talaka. So watu wengi wananena na wanasahau, na wanasahau. Maneno huwa haikufi. Unachonena huwa haikufi. Wewe unaweza kapotea, lakini yale umenena itabaki kule katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Itabaki pale katika ulimwengu wa kiroho. Kama umenena mambo ya kuharibu, nisikie, mambo ya kuharibu, sababu kwenye ulimi yako kuna mauti na kuna uzima. It is either unene maneno ya kujenga ama maneno ya kuharibu. That's why inatakikana ucontrol ulimi yako kivyovyote. Najua umejaribu imeshindikana. Tutaenda kuangalia baadaye kitabu ya Yakobo, usikie vile Yakobo anaongea kuhusu ulimi. Usikie vile Yakobo anaongea kuhusu vile ulimi ni gaidi, gaidi mkubwa sana ambaye imeshinda watu. Vita nyingi ambao unakuta ikifanyika kwa sababu ya ulimi.
Laana haiwezi jitengeneza kama mtu hajanena laana. Na the same thing inafanyika hata kwa baraka. Baraka haiwezi jitengeneza kama mtu hajanena. That's why unaona wazazi wetu wakitaka kuachilia baraka kwetu, mzazi unamfurahisha, then baada ya kufurahi mzazi anakuwekelea mkono, anakunenea baraka, na inatendeka kupitia nini? Kunena, ananena baraka. Anasema mwanangu ubarikiwe, mwanangu ubarikiwe, zile madudu za kutambaa haitakutana na wewe. Na anaongea in a simple word, simple word. Mwanangu, hakuna hatari itakupata, nenda tembea, utembee usiku mchana, hakuna mabaya itakufuata. Huyo ni mzazi anaongea, aliyekuzaa. Wazazi wetu wa kitambo wanajua uzito ambaye iko kwenye maneno, wanajua uzito ambaye iko kwenye ulimi, wanajua uzito. That's why mimi kama apostle nikienda kwa watu ambao ni wakubwa wamenipita umri, na kuwa niko makini sana. Ndio hata kama niko na title ya apostolic lazima niwe makini sana. Nikienda kwa ndugu zangu wale wakubwa, huwa hata siongei. Huwa siongei unless wanipatie nafasi kama apostle niongee. Lakini mimi kama ndugu, mimi niko bado najiweka pale chini. Naweka hiyo title ya apostolic kando. Unless kuna shida ya kiroho takiwa nitatue, ndio nitavaa mavazi ya apostolic. Ndio nitachukua mamlaka apostolic nikemee hiyo pepo. Alafu baadaye niweke kirauni chini nikae kama wao, maana nahitaji kupokea baraka kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka wewe muamini, ona mbali. Ona mbali, wacha kuona karibu. Ushafika siku ya leo. Siku ya leo ushafika siku ya leo. Leo inajenga kesho yako. Leo inajenga future yako. Leo utakachonena leo inaweza jenga maisha yako ya kesho na inaweza bomoa maisha yako ya kesho. Watu hawajui kuhusu future yao. Watu hawafikiri kuhusu future. Many people they are don't cares. Na hii kuwa don't care ndio imemaliza watu wengi. Uwe don't care uwe aje, maisha bado yanakungoja. Maisha bado yanakungoja, kule mbele yanakungoja. Unaweza kaa baada ya miaka 20 unatamani utajiri, kumbe ndio ulijilaani. Kumbe ndio ulijilaani. Baada ya miaka 20 unakuta yale maneno ulinena yameanza kufanya kazi. Nisikize, unaponena neno yote sahihi, maneno yote sahihi, unaweza nena useme wewe ni mbabe, wewe ni mtu umenena maybe na hasira. That's why hauruhusiwi kuongea mambo mingi wakati uko na hasira. Wakati umekasirika ama wakati umeona kuna hatari umekasirika, mahali pale ukitaka vizuri nyamaza, nyamaza. Ukipata nafasi pia kaondoke, piga lap kidogo. Kuna watu wengine wakienda kupiga piga lap hasira huwa inapungua. Hebu uliza jirani, nini wewe unafanyanga ndio hasira yako ipungue? Kuna mwingine anakunywanga maji nyingi. Ongeza maji kwa jug, akikunywa maji unasikia roho inarudi chini. Muulize jirani, nini wewe unafanyanga ndio kupunguza hasira yako? Na asikwambie ati huwa akasiriki. Kila mtu anakasirika. Hata watu wanakasirika. That's why hata kama tuko hapa kanisani, usithubutu kukanyanga mwenzako mguu wake pale. Tafadhali usithubutu, chunga chunga sana. Angalianga mguu yako imekanyaga wapi. Haleluya. Tuko na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na hasira, lakini lazima uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akikasirika anatoka hapa anaenda safari, anaenda kama pale feri, anaangalia tukutuku zikienda pale. Sasa hiyo ndio hasira inapungua. Ama anaenda mpaka pale nini pale Mwembe, anaona gari zikienda kule safari safari, hasira inarudi. Akirudi anaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wengine wakikasirika, ananyamaza, ananyamaza. Afadhali mwenzako akiongea sana, wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza pale, wewe kamata anga. Mwenzako akipanda na wewe upande, basi mtamaliza maisha ya kesho, ya kesho. Mimi leo hii siangalie leo hii,